Bwana, hii ni Fyedo na maisha halisi. Bwana, leo nataka tuzungumze mambo muhimu sana ambayo unatakiwa ufanye ukiwa ugenini. So ukiwa ugenini kuna mambo ambayo unatakiwa yazingatie zaidi. So kuna watu wameenda ugenini wameharibu, kuna watu wamerudi wameacha sifa mbaya wakiwa ugenini. So leo nina mambo kama matano ambayo nataka nikufundishe ukiwa ugenini, hakikisha unayafuata haya mambo. Jambo la kwanza, hakikisha unapokuwa ugenini, hakikisha unakuwa mnyenyekevu. Hakikisha unakuwa mnyenyekevu, heshimu kila unayemuona mbele yako bila kujali umri, lakini bila kuangalia rika. Hakikisha yoyote unayemuona mbele yako unamheshimu, haijalishi kwa muonekano wake, kwa namna alivyo, yaani hakikisha unamheshimu yoyote unayemkuta mbele. Lakini pia kubali kushauriwa ukiwa ugenini. Watu wanakushauri mambo fulani yanayohusiana na hayo mazingira, kubali kushauriwa. Usijifanye wewe ni mtu ambaye unajua zaidi. Kwa hiyo mtu akikushauri basi hakikisha unapokea ushauri na unaufanyia kazi, kwa sababu kuna mambo fulani ambayo yanaweza yakawa yanaendelea huko uliko ukawa huyafahamu, lakini mtu anapokuwa anakushauri basi anakuwa anayafahamu zaidi kuliko wewe. So kubali kushauriwa. Lakini pia usitaki kujionyesha kwamba wewe ni bora zaidi kuliko wao. Hakikisha unakuwa mtu wa kawaida, jiweke tu wa kawaida. Usitaki kujiona kama wewe ndio una pesa sana, usitaki kujiona wewe ndio una akili sana, usitaki kujiona wewe ndio mtu fulani labda mtanashati sana, wengine wote kijijini hapo wachafu. So iwe hivyo. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, zungumza kwa nidhamu, kwa adabu. Kuna sehemu unatakiwa uzungumze kwa unyenyekevu, kuna sehemu unatakiwa uzungumze kwa kushuka, lakini kuna sehemu unatakiwa usizungumze. Kubali kusikiliza zaidi kuliko kuzungumza. Watu wanapokuwa wanazungumza usipende sana kukatisha mazungumzo ya watu, usipende sana kudakia mazungumzo ya watu. So jitahidi sana kuzungumza kwa nidhamu. Hakikisha unakuwa msikilizaji zaidi na sio mzungumzaji zaidi ukiwa ugenini. Hivi vitu vitakusaidia sana. Vinaonekana kama ni vitu vya kawaida, lakini vitakusaidia sana kwenye maisha yako hasa ukiwa ugenini. Kitu cha tatu, heshimu mila na desturi zao. Hicho nacho pia ni kitu muhimu sana. Kila kabila au kila sehemu unakoenda kuna mila na desturi zao. Kuna vitu ambavyo wanavifanya wao. So ukienda lazima uviheshimu hivyo vitu kwa sababu ndio vitu vyao. So ukifika kule kama kuna mambo fulani wanayafanya, basi hakikisha unafanya na wewe. Jifunze pia desturi zao kwa sababu ni muhimu sana. Ukishafika ugenini hakikisha unafanana na hao watu. So kuna mavazi, kuna desturi za kimavazi, lakini pia kuna ibada zao wanazo huko, kuna vitu ambavyo wanaviabudu wao. So hakikisha hivyo vitu vyote unaviheshimu kwa sababu ni vitu vyao. Kuna wengine makabila mengine hawapendi kuvaa manguo ya kuonyesha maungo. So wewe ukifika huko basi hakikisha unavaa nguo za kujisitiri, uvai nguo ambazo zinaonyesha maungo yako. Lazima ufate mila na desturi za mazingira hayo. Ni muhimu sana kufata hivyo vitu. So ukienda kichwa kichwa mambo yanaweza kuwa magumu, watu watakudharau, watu watakuona umevunja mila zao, umevunja desturi zao. So ni kitu kibaya sana ukiwa umefanya hivyo. Kwa hakikisha unafuata mila na desturi za watu. Kitu cha nne, hakikisha huwi mtu wa majivuno, yani usiwe mtu wa majivuno. Na usijitake kuwa wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine. Kuwa mtu wa kawaida, usitake kujiona wewe ndio una pesa kijiji kizima hapo, wao wote ni maskini. Lakini usitake kujiona wewe una akili zaidi kwenye hicho kijiji kuliko wote, yani wewe ndio bora zaidi kuliko wote. Usiwe mtu wa majivuno, kuwa ni mtu wa kawaida, ishi sawa na wanavyoishi wao, fanya vitu ambavyo wanafanya wao. Kama kuna chakula fulani wanakula wao, usitaki kukidharau hicho chakula kwamba wewe huwezi kula hicho chakula, kwamba wewe kwa sababu una pesa huwezi kula hicho chakula. Lakini pia kudharau, kuona kama wewe ndio unazungumza vizuri zaidi kuliko wao. Kuna wengine mpaka Kiswahili wanatamba nacho wakienda kwa mikoani. So usifanye hivyo, kuhakikisha unaishi maisha ya kawaida. Uwe mtu wa kawaida, uwe mtu normal, zungumza kawaida, jifanye kawaida, yani ishi maisha fulani ya kawaida. Hii itakusaidia. Na kitu cha tano na cha mwisho, kuwa msaidizi pale inapowezekana. Kuna mambo fulani yanaendelea kwenye hicho kijiji au kwenye hiyo jamii, kama una uwezo ukasaidia, saidie. Ungana na jamii ambayo iko mazingira yako kwenye matukio fulani fulani. Labda unaweza kuwa kuna mikusanyiko, labda ya matukio ya sherehe fulani, wanaazimisha kitu fulani, aidha kuna msiba, lakini pia kuna ngoma labda za mila fulani. Kwa hakikisha unauliza kwanza wenyeji, bwana hapa tunafanyaje, wanakuelekeza. Then unafanya kama wanavyofanya wao. Hakikisha unaungana kwenye shughuli ambazo zinaendelea kwenye hiyo jamii au kwenye hayo mazingira. Usijitenge nao.
Hakikisha unakuwa nao karibu. Hivi vyote nilivyovizungumza kwenye hii video vitakusaidia sana ukiwa ugenini, na ni muhimu sana kuvifanya ili uache alama nzuri. Kuna muda mwingine inakuwa ni fahari zaidi unapokuwa umetoka sehemu, alafu siku ukipigia simu wale watu wanakuambia, "Dai bwana, tumekumisi, hata ungerudi, tulienjoy sana ulipokuwepo hapa, tulifurahi na wewe, tulicheka na wewe, tulienjoy na wewe." So inakupa picha nzuri, lakini hakuna kitu kinaumiza kama ulienda sehemu ukarudi, tunakwambia, "Ah bwana, wewe bwana una mizarau bwana, usirudi. Ah, wewe bwana unavaa miguu yako ya ajabu, usirudi bwana. Wewe sijui ulifanya moja mbili tatu." Yani vitu vingi wanavyozungumza ni vya negative tu na so positive, yani vingi ni vya kuona wewe hufai kwenye hicho kieneo, so inakuwa ni mbaya sana. Kwa hakikisha unazingatia hivi vitu ili unavyoenda sehemu wote vikusaidia. Bwana, kama umesikiza video mwanzo mpaka mwisho, basi utakuwa mnyimi wa fadhila. Kitu cha ambacho nakuomba hapo ni uguse alama subscribe. Yani ni muhimu sana, fanya hivyo, utakuwa umenisupport sana, lakini gusa alama ya kengele ili kila video kama hii nitakapokuwa na upload na kuwa mtu wa kwanza kuikuta. Lakini gusa hiyo alama ya like hapo, lakini hakikisha una share.